Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafu anbiyahi wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'da. Amma baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo tunakwenda kuishi na mti unaitwa mkundekunde. Mti huu sasa kwa sasa ni maarufu sana, lakini niwaambie ni mti ambao wenye miujiza mingi, mujarabu sana kwenye masuala ya tiba na imani. Unaweza ukawa unajua faida yake mbili tatu, lakini leo mimi nataka nikuongezee faida mbalimbali na wewe uweze kuifanyia kazi katika masuala yetu mbalimbali ya kuweza kuwasaidia watu. Mkundekunde wenyewe unapatikana sana sehemu yenye asili ya majimaji. Ushafahamu, sehemu ya majimaji unakuwa unatoa vitunda viua fulani vya njano njano, sawa sawa, eh? Lakini huu mti una asili ya uchungu. Sawa sawa, mti huu una asili ya uchungu, ndio maana watu wengi wa zamani walikuwa wanasaidia kumpa, walikuwa wanawapa sana watu wenye asili ya ngiri. Sawa sawa, mtu anakuwa na maradhi ya ngiri, basi wao walikuwa wakimpa hii dawa kwa lengo tu waweze kupata kufunguka. Shafahamu. Ingawa kuna shehe mmoja aliniambia kwamba kila mwanaume ana ngiri tofauti, huyu mwingili wake anamlaza chini, huyu mwingine wa kawaida. Sawa sawa. Mkundekunde ni mti maarufu sana, sawa sawa, kwa kutibu maradhi mengi. Sawa sawa, mti maarufu sana kwenye maradhi ya tumbo, kwenye maradhi ya sukari, kwenye watu wa pressure, kwenye masuala ya uchawi, kwenye masuala ya kizazi, masuala ya ngiri, watu wa kina mama wale chango. Lakini vile vile mkundekunde wenyewe unasaidia sana kuondosha vizuizi vilivyokuwa katika mfumo wako wa kizazi ama kufungua mirija ya foropio ili mradi wewe uweze kupata kizazi kwa urahisi sana. Ni jinsi gani ambapo utakwenda wewe kuutumia mti huu? Sawa sawa, nikianza katika masuala ya uchawi. Umefanywa uchawi mwilini kwako, nenda katafute mizizi ya mkundekunde, isage vizuri, aina yeyote ya uchawi inamaanisha. Nenda katafute tu mizizi ya mkundekunde. Wewe ukihisi vitu viwili mwilini unatembea, mwili unapata joto bali sina sababu, unaona kama watu unawaona mbele yako, unahisi mauzauza tofauti tofauti, mwili unachoka bila kufanya kazi yoyote, unachanjwa chanjwa, ina maana ama umerishwa vitu unaambiwa. Wewe ukitaka kuua kwa njia rahisi sana, basi tafuta mti wa mkundekunde mizizi yake. Ukipata hiyo mizizi ya mkundekunde, njoo nayo mpaka nyumbani, utaisagasaga kidogo, utwange twange, upate unga. Kisha utaenda kutafuta na unga tatu tu, unga wa alititi, unga wa karafuu maiti, yani unaenda kuchukua karafuu maiti pamoja na unga wa nani wa kitunguu saumu. Alafu ule utachanganyisha pamoja na unga wa huo wa nani wa nani unga wa nani wa mkundekunde ambao uliotoa kule. Insha Allahu Taala utakuja kutumia kwenye uji. Unaangamiza aina yoyote ya uchawi kwenye mwili, ima tumboni, ima upo wapi, lakini utakunywa. Kipindi unakunywa, kwa mwanamke anaweza akafunguka hedhi, mwanaume anaweza kawa anakojoa sana mara kwa mara, ama hata kwa mwanamke hiyo hali inaweza kumtokea. Lakini kuna muda mwingine unaweza kukuta unakosa hamu ya kula kabisa, jitahidi uweze kula na masuala mengine. Lakini kwa mwanamke amefungua uzazi wake, kila kijitahidi kupata mtoto, Allah anaona kwake imekuwa ngumu, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Allah atamfungulia wepesi. Afanye nini? Yeye akachukue chumvi za mawe tu. So achukue chumvi ya mawe, achume na majani yake au matawi, ayachemshe kwa pamoja na majani ya mkundekunde na chumvi ya mawe, achuje yale maji, hatumie kunywa kutwa mara tatu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kizazi kitafunguka. So sawa, Kizazi kitafunguka na atashika ujauzito, ataanza kipindi cha hedhi yake. Kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi ya ngiri kwa mwanaume, basi atafute mizizi ya mkundekunde aisage apate unga. So sawa, asage apate unga, ataweka na atafute punje 11 za chumvi ya mawe, atazisaga nayo apate unga, kisha ataweka mule kwa pamoja, atatumia kunywa kwenye uji, kwa sababu kumbukeni huu mti ni mchungu, usinywe nyingi utarewa.
Na ndani yake ukizidisha ovyo una sumu. Unatakiwa ulifahamu hilo. Hivyo hakikisha unachukua hizo punje 11 za chumvi ya mawe na hii mizizi mingi mingi kidogo, kisha utatumia kunywa kwenye uji ama maji ya moto kutwa mara tatu. Maradhi ya ngiri insha Allah taala Allah atakufungulia, utaweza kufanya mambo yako na utakunywa ama utatumia kwa muda wa siku 15 ama wiki 2 na siku moja. Mwenye maradhi ya tumbo achukue mizizi yake na mizizi ya kifumbasi tu atakunywa insha Allah taala, atachemsha pamoja atakunywa. Pambana, yani wenye kusumbuliwa sumbuliwa sana na tumbo mara kwa mara, akiangalia kama vitu vinatembea tumboni kama baba mtoto na vitu vingine, hii itakwenda kukusaidia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wale ambao wanahisi wana sukari ama pressure na mambo mengine, basi wachukue yale magamba magamba yake, watakuwa wanachemsha pamoja na majani, watumie kunywa. Mwenye pressure ya kupanda atashuka, mwenye sukari itapotea. Sawa, eh? Na maradhi mengine ya tumbo tumbo ambayo yasieleweka, utakwenda kufanikiwa tena kwa haraka sana sana. Sawa sawa. Hayo ni mti unaitwa mkundekunde. Ni mti wenye miujiza mingi na maajabu mengi. Leo nimetaka tu tuangalie hapo kidogo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yule mwenye kuhitaji apate kizazi kwa haraka sana. Sawa sawa, eh? Apate kizazi kwa haraka sana sana. Hiyo natoa kama faida. Basi chukua mizizi 7 ya mkundekunde, mizizi 7 ya kifumbasi kikuu, mizizi 7 ya mpera, atakwenda kuitengeneza kikawa kidude kimoja hivi, kifunge sawa sawa, chemsha. Lakini kila dawa unapoenda kuchuma, kesho unaenda na udi ama unaenda na pesa ya change ile ya noti, nani noti, sio noti, pesa ya chuma. Kwa mfano kama za Tanzania 100, 200, pesa za kule kwa nchi nyingine, wallahu alam, si mfahamu sana pesa za watu, mshafahamu. Kisha ila chukua zile za salafu, ukiambiwa hivyo utakuwa unanielewa. Chukua hizo pesa, nenda katupie pale. Chukua hiyo mizizi yako miti yote mitatu, chemsha mizizi 7 ya kunde kunde, mizizi 7 ya kifumbasi kikuu, mizizi 7 ya mpera. Inshallah utakwenda kutengeneza dawa yako hiyo, mpe mwenye maradhi ya kutaka ujauzito, atapata tena kwa haraka sana. Niwaambie msubscribe, kule kushare pamoja na comment. Tujitahidi na tusaidie ndugu zetu mbalimbali ambao hawajafahamu Nadwa, waambie ndugu zako hapo hivi. Lakini vile vile jitahidi kupata na vitabu. Nikusii sana upate na hivi vitabu kwa sababu utakwenda kufahamu mambo mengi sana. Na sasa hivi Allahu alhamdulillah tumejaliwa Kenya kule unaweza kuvipata, lakini kwa Dar es Salaam unaweza kuvipata Mbagala za KM Kenya pale utavipata Mombasa. Shafahamu. Namba zangu mimi mwenyewe unaweza kunielekeza kama upo Kongo, upo Msumbiji, upo Uganda, upo Burundi, upo Katari, upo Dubai, upo wapi, unaweza kuvipata vile kwa njia ya PDF na mambo mengine tofauti tofauti. Lengo tu kila mmoja afahamu. Na jitahidi uweze kuyaona mengine ambayo tujaweza kuyazungumza hapa kwa kulingana na hali ya maisha, utamaduni, na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo niwaambie kama unaweza kupata hivi vitabu kwa ofa, unaweza kuvichukua vinane kwa pamoja, utatoa 150,000 ama 8,500 ya Kenya kule, unaweza kuvipata vyote hivyo kama ofa. Kama ukihitaji kimoja kimoja hivyo bei yake 30,000 inshallah taala. Ni vitabu ambavyo unaweza ukaviona vina bei ndogo, lakini ndani yake vina miujiza mikubwa. Grupu langu la WhatsApp kwa namba ambazo unaziona sana, unasoma mashauri na maoni, unaweza ukanitafuta. Lakini Facebook natumia Mwalimu Libuka, na hiyo namba yangu unaiona ni WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.